Ruth akufungile bushuhuda.
Tuombe. Asanti Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, ni asubuhi iliyo njema ambayo tuacha mikononi mwako. Tazama Baba, wanao wametoa ushuhuda kulingana na jinsi umewatendea. Hata kuna wale wachatoa mfalme ukawatendea ili siku ingine wakakutolea ushuhuda. Machache katika jina la Yesu naomba nikiamini.
Bwana asifiwe. Tusimame. Ese no mandi yikhala nowekhala. Lakini ikhala madano mukhaluwa ta bana befwe. Bwana asifiwe. Nakaribisha waimbaji
1, 2.
Wakuje mbele wakatuimbie wimbo moja wa praise mwingi, alafu wimbo mwingine wa kuabudu, tukarabishe mafundisho.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Furaha ni ya nani?
Ya Yesu.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Baba, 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 pokea sifa. Baba, Baba, pokea sifa.
Kaombe. Baba Mungu, ni katika jina lako takatifu.
Ndio Yesu.
Mfalme, ni wakati mwingine Bwana, ni asubuhi iliyo njema ambapo tuacha miguuni pako.
Ya Baba.
Hakika Bwana, tunataka tukushukuru Mungu wetu kwa ajili ya huu umbali ambapo umetuleta.
Yes.
Bwana, imekarimu nguvu zako na pendo lako kuu kwa ajili ya maisha yetu.
Ya Baba.
Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kibali cha uzima ambacho umeweza kukitia ndani ya maisha yetu.
Ya Baba.
Tunakushukuru Bwana maana umeweza kutujalia tumeingia katika nyumba yako kwa ajili ya kukuabudu.
Yes.
Bwana, tunasema tu ni asante, sifa na utukufu zikaweze kurudia.
Ya Baba.
Tazama Bwana, wana wako tunakuinua mahali hapa tukijua ni wewe tu peke yako ndiye unayestahili kuinuliwa.
Yes.
Tazama Bwana, wakati umetimia wa mtumishi wako ambaye umemwandaa tangu aumbwe ndani ya tumbo la mama yake, uliweza kumtambua hii siku atasimama na neno lako.
Yes.
Bwana, namkaribisha mcholi wako mikononi mwako kwa ajili ya funzo la asubuhi.
Ya Baba.
Bwana, ukamtie nguvu, ukamsimamishe, ukampe nguvu na ujasiri, akanene hili neno kana hata nena tena siku nyingine.
Yes. Ya Baba.
Asante kwa kuwa mfalme utamtumia akawe chombo, bali neno Bwana ni wewe, ukajidhihirishe ndani mwake, ukaweze kuonekana, maana wewe ni Mungu.
Yes. Ya Baba. Ya Baba. Yes.
Maana ipo wengi tumeingia mahali hapa tukiwa na maswali ndani ya maisha yetu, hatuna majibu, bali tutapata jawabu kupitia kwa hilo neno.
Ya Baba. Yes.
Asante kwa kuwa mfalme utatenda.
Ya Baba.
Nachukua watumishi wasikiaje na walete mikononi mwako, ukawafungue masikio yao ya ndani, ukasemesane na wao kupitia kwa hilo neno.
Yes. Ya Baba.
Asante kwa kuwa mfalme utatenda.
Asante.
Ila narudi kinyume cha ibilisi, nguvu za kuzimu, miandamo ya shetani inayotuandama ikisema hili neno tumeshalisikia, tunalifunja funja tukiharibu katika
Katika jina la Yesu. Vunja yote. Vunja. Jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Baba, tunahitaji Roho yako Mtakatifu akachukue ushukani kwa ajili ya utulivu.
Yes.
Asante kwa kuwa mfalme unaweza.
Ya Baba.
Sifa na utukufu zikakurudie.
Yes.
Mtumishi wako anaposimama kwa ajili ya neno, muonekanie Bwana, muondolee uoga, muondolee yote atakayemwandama, ukamsimamishe, maana wengi tumetarajia hilo neno.
Yes. Ya Baba. Yes. Yes. Ya Baba.
Asante kwa kuwa mfalme utatenda.
Asante.
Sifa na utukufu zikakurudie.
Ya Baba.
Baba, nisiloomba nahitaji Roho yako Mtakatifu akae muombezi. Ni machache katika jina la Yesu Kristo nimekuomba hata nikiamini.
Ya Baba. Amen.
Tusimame tu hivyo tulete mwalimu. Wamama mjitayarishe mlete mwalimu.
1, 2. Bwana ni wewe tu, Baba ni wewe tu, Bwana ni wewe tu,
Wewe Bwana,
Bwana
Kanisa, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Niko mzima, namshukuru Mungu. Yale ametenda ni mengi mengi makubwa na mazuri. Bwana asifiwe. Tuingie katika mafundisho. Bwana asifiwe. Leo ni Jumapili ya akina mama. Akina mama hoe! Akina mama hoe! Wazee mpo? Na vijana je? Amen. Bwana asifiwe. Fungua nami katika kitabu cha Kutoka, Kutoka 2 kuanzia penyewe. Exodus chapter 2 from verse 1. My topic, power of divine secret. Power of divine secret. Nguvu katika kuficha siri. Mama mpo? Nguvu katika kuficha siri. Aliyepata nisomee 1 hadi 3. 1 hadi 3.
Biblia inasema hivi:
Amen.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke kwa mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3.
Amen. Achia hapo kwanza. Bwana asifiwe. Kuna mwanamke aliyekuwa Mlawi, mume wake pia alikuwa Mlawi. Bwana asifiwe. Katika nchi ya Misri. Huyu mwanamke akawa mjamzito, akabarikiwa na Mungu, lakini akamzaa mtoto mwanamume. Bwana asifiwe. Kitu cha dhamani. Bwana asifiwe. Wakati huo katika nchi ya Misri, Farao alikuwa ameweka ya kwamba watoto wote waliozaliwa chini ya miaka 2 wauawe. Kwa hivyo mwanamke alipokuwa amebarikiwa na mtoto, wakati wa kujifungua huyo mtoto kama ni mvulana anauawa, kama ni msichana anaachwa. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu maana kuna mwanamke aliyekuwa na hekima, mwanamke aliyekuwa na ujasiri. Bwana asifiwe. Yeye aliweza kumficha mtoto wake. Siri katika kuficha, nguvu katika kuficha. Bwana asifiwe. Alipoona kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3. Kitu cha thamani kinafichwa, kitu kizuri kinafichwa. Bwana asifiwe. Aliangalia mtoto wake akaona ni wa thamani, ni mtoto mzuri, anapendezwa, akaamua kumficha. Miezi mingapi? Bwana asifiwe. Baba, endelea 3.
Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto.
Bwana asifiwe. Alimficha miezi 3. Ikafika mahali akaona ya kwamba hakika hapa sitamficha tena, siwezi mficha tena. Akamtoa yule mtoto akamtengenezea kisafina. Bwana asifiwe. Kumbuka hata Noa alitengeneza safina. Bwana asifiwe. Akaamua kutengenezea mtoto wake safina, kakisafina kadoko, kikapu. Bwana asifiwe. Akamweka ndani, akampeleka kando ya mto. Bwana asifiwe. Huyu mtoto alipokuwa kando ya mto, msichana wa mfalme Farao Akawa katika hali ya kutembea tembea. Anatembea tembea na marafiki zake. Bwana asifiwe. Akasikia mtoto analia. Akashangaa mtoto ametoka wapi? Mtoto aliwekwa kando ya mto. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie hekima ya mama. Bwana asifiwe. Kwa nini hakuchukua mtoto akamficha kwa shamba ndani ya mahindi? Kwa nini hakuchukua mtoto akamweka hata ndani ya nyumba chini ya meza au chini ya kitanda? Bwana asifiwe. Kwa nini hakumficha mtoto katika msitu? Alimchukua akampeleka kando ya mto. Bwana asifiwe. Alijua ya kwamba maji ni uzima. Huyu mtoto hatakufa, ako kando ya mto. Bwana asifiwe. Yesu akasema mimi ni maji ya nini? Ya uzima. I'm the living water. Huyu mama alikuwa na hekima. Akina mama mpo? Alikuwa na hekima. Akachukua mtoto wake akamweka kando ya mto. Bwana asifiwe. Hawa ni maadui wanatembea tembea. Msichana wa Farao katika ile harakati kwenda kuoga, akapata mtoto analia. Wale aliokuwa pamoja nao akawaambia, mleteni huyo mtoto, enda mkamlete. Bwana asifiwe. Walipomleta huyo mtoto, akaenda naye katika hekalu, katika nyumba kuu, nyumba ya mfalme, ikulu. Bwana asifiwe. Huyu mtoto akawa huko. Msichana wa Farao akaambia wenzake, nitafutieni mlezi. Bwana asifiwe. Nitafutieni mlezi. Mungu anabaki kuwa Mungu. Katika harakati ya kutafuta mlezi, Mungu mwenyewe tunayemwabudu usiku na mchana aliwaongoza kupitia kwa Roho Mtakatifu, kupitia kwa malaika, akamchukua mama wa yule mtoto. Bado mtoto hatumjui jina. Nimetaja jina? Nifuate. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu alimwelekeza aliyekuwa adui, mtoto wa Farao, Bwana asifiwe, ambaye baba yake ndiye alikuwa anaua watoto, akamwambia, wakatembea wakasema hapana. Walipomleta, ni mamake mtoto. Bwana asifiwe. Akamwambia mnyonyeshe. Wewe ukiona alikuwa anamnyonyesha staili gani? Ukiona alikuwa anamnyonyesha staili gani? Bwana asifiwe. Ni mtoto wake. Na akaambia mama ya mtoto, hakikisha huyu mtoto mtunze, mlishe vizuri, mshahara nitakulipa. Unalipwa kwa kulea mtoto, unanyonyesha mtoto. Bwana asifiwe. Mtoto hatumjui jina. Mama hatatambua ya kwamba ni mtoto wake. Akina mama kuficha siri. Power in divine secret. Kuna nguvu katika kuficha siri. Bwana asifiwe. Huyu mtoto alipoletwa, Bwana asifiwe, mtoto wa Farao. Baba nisomee 5. Not 5, 8, 8, 8 inasema nini?
Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto.
Endelea.
Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako.
Endelea.
Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha.
Soma 10.
Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini.
Amen. Eti hapo. Bwana asifiwe. Mama akamlisha mtoto. Mtoto akang'ara, akapendeza. Katoto kaume.
Mwanaume alikuwa mtoto mzuri mwenye dhamani. Bwana asifiwe. Akamleta sasa kwa mtoto wa Farao. Mtoto wa Farao akasema huyu ni mtoto wangu. Yes. Ni msichana wa Farao ndiye alifurahia akasema ni mtoto wangu. Ukisoma si mama, mama hajasema mtoto ni wake. Mama alimleta tu mpaka kwa nani? Kwa binti Farao. Akasema mtoto ndio huyu. Mtoto alipokuwa amekua akasema basi mtoto huyu ni mfalme, ni mtoto wa Farao ndiye alimwekea jina, si mama. Yaani saluota hujasema ni wako utamwekea jina? Amen. Ni mpindi wa Farao ndiye alimwekea jina, ataitwa Musa. Kwa maana gani? Ametolewa kutoka wapi? Majini. Learners, you are here. They ask, what is the meaning of the name Moses? Moses means drawn from water. Amen. Bwana asifiwe. Akasema ni mtoto aliyepatikana kwenye maji, anaitwa nani? Musa. Mamake hakujitambua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ingia nami katika 1 Samuel. 1 Samuel 19. Tuanze na 11. 11 to 16. 1 Samuel 19.
Amen.
11 to 16.
Kisha Sauli akatuma wajumbe mpaka nyumbani kwa Daudi ili wamfisie na kumuua asubuhi. Naye Mikali mkewe Daudi akamwambia akasema, wewe usipojiponya nafsi yako usiku huu, kesho utauawa. Basi Mikali akamtelemsha Daudi dirishani, naye akaenda akakimbia na kuokoka. Ndipo Mikali akakitwaa kinyako na kukilaza kitandani, akatia na mto wa singa za mbuzi kichwani pake na kukifunika kwa nguo. Naye Sauli alipotuma wajumbe ili kumkamata Daudi, yeye alisema hawezi. Basi Sauli akawatuma hawa wajumbe ili wamtazame Daudi, akisema, mleteni kwangu juu ya kitanda chake nipate kumuua. Na wajumbe walipoingia, kumbe kuna kinyako kitandani na mto wa singa za mbuzi kichwani pake.
Amen. Bwana asifiwe. Mamake Musa alimficha Musa. Tunampata mwanamke hapa anayeitwa Mikal. Bwana asifiwe. Mikal alikuwa ni mtoto wa Sauli, na Mikal alikuwa ni mke wa Daudi. Mke wa kwanza wa Daudi alikuwa ni Mikal. Hakuweza kuzaa, hakuzaa mtoto wowote na Daudi. Bwana asifiwe. Babake, ukisoma 19:1 sitasoma. Babake alimwambia Yonathani, nataka kumuua Daudi. Bwana asifiwe. So ukisoma hapa hivi kuanzia 11 inasema nini? Hapo sasa Sauli alikuwa amepanga kwenda kumuua mfalme Daudi. Bwana asifiwe. Kuna mwanamke mwenye akili. Mama mulimo. Mwanamke mwenye akili. Mwanamke mwenye hekima. Mwanamke mwenye siri. Akachukua mume wake. Akamwambia ati babangu anakuja kukuua. Akatengenezwa, anasema kitu inakaa kama singa, kinyako, ikatengenezwa vizuri, ikawekwa kwenye kitanda, akakifunika. Akamtolea mume wake kwa dirisha. Hey. Owanyala sangari wamurusire mwidirisha. Oliko kube. Hey. Habakwire. Bwana asifiwe. Akamtoa kwa dirisha mume wake. Yaani papa wange sese kenya khwira omusecha wange. Nese ng'ona sasisindu nenda khustanda nemurusiria khudirisha ngomundu mala namubimbile sabulai, nimemuweka vizuri, nimemfunika vizuri. Hao walipokuja wakaona Daudi yuko, Enda kumuua. Walipofika, nafikiri wengine walipikwa na shoko. Bwana asifiwe.
Amen.
Kufungua si mtu. Amewekewa tu manyoa, ni kama mbuzi amefunikwa.
Amen.
Nguvu katika kuficha siri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Huyu mwanamke alijua huyu ni mume wangu. Kuna tofauti kati ya mume wako na baba yako. Hata kama unampenda baba yako kiasi gani, hawezi linganishwa na mume wako.
Bulili.
Bwana asifiwe. Ese papa na hafuata alikuwa ananipenda. Ilikuwa kitu chochote kikitendeka mimi ni wa kwanza. Lakini hakuna siku ningemlinganisha na mume wangu. Kwa sababu kwa nyumba yangu mume ndio kichwa, si baba. Bwana asifiwe. Ningelikuwa na shida ningemwambia baba, lakini ninajua tu kuna kichwa katika boma. Bwana asifiwe. Ndipo Sara akamuita Abrahamu Bwana, my Lord. Bwana asifiwe. Tuingie katika Mathayo. Namalizia hapo. Matthew 2:13-14. Mistari miwili tu. Mathayo 2:13-14.
Chuo kinasema hivi: na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri.
Misri. Bwana asifiwe. Ule mtoto wa kwanza alizaliwa Misri. Huyu ni Musa. Alifichwa Misri. Bwana asifiwe. Musa kama hangefichwa na mama yake, kama Musa angeuawa, hakuna mtu angaye angewaokoa wana Israeli katika nchi ya utumwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu kupitia kwa huyu mwanamke mwenye hekima, kupitia kwa mwanamke anayeweza ficha siri, tunampata Musa aliyewaokoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Bwana asifiwe. Hapa tunakuja tunamwona Yesu mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Nimeongelea Daudi aliyetoka katika uzao wa Daudi. Bwana asifiwe. Herodi, mfalme Herodi akapanga njama ya kwamba lazima amuue Yesu. Kistahili gani? Yeye pia alipanga ya kwamba watoto wavulana chini ya miaka 2 wauawe. Jinsi Farao alikuwa amepanga kule Misri. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ni nani? Akamtokea Yusufu na Maria katika ndoto. Akawaambia, chukueni huyu mtoto Yesu, torokeni Misri. Bwana asifiwe. Kule kule mahali Musa alikuwa, torokeni wapi? Misri. Kwa nini akisema akusema nchi nyingine? Kule kule. Divine connection. Bwana asifiwe. Akatoka akamwambia, tuko na Herodi anataka kumuua mtoto. Mamake Yesu Maria na mumewe Yusufu wakatoka na mtoto wakaenda kumficha Misri. Yesu alifichwa Misri. Bwana asifiwe. Wanafunzi mko hapa. Jesus was a refugee in Egypt. Bwana asifiwe. Walipomficha, malaika akamwambia, mpaka siku Herodi atakufa ndipo mrudi. Na ilitimizwa. Bwana asifiwe. Ukisoma hapo chini maandiko yalitimizwa. Herodi alipokufa, mtoto Yesu alifanya nini? Alirudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nguvu katika kuficha siri. Tunampata huyu Daudi. Kama Mikal angeacha hiyo siku, hakika Daudi angekufa. Kupitia Mikal, kumponya Daudi, kumficha Daudi. Tunapata Yesu anazaliwa katika uzao wa nani? Wa Daudi. Daudi angeuawa, Yesu hangezaliwa, hatungepata Mwokozi, hatungeokolewa kama Wakristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha tuwe wanawake wa kuficha siri. Wacha tuwe wanaume wa kuficha siri. Wacha tuwe watoto wa kuficha siri. Bwana asifiwe. We ni mwanafunzi, uko shule, haujapata chai nyumbani, breakfast. Unafika shule unaanza kutangazia wenzako, kwetu hata chai hakuna. Mwenzako anasoma, wewe kwa nini utangaze ya kwenu? Ambia Mungu asante, kwetu hakuna chai. Kuna siku utakunywa hiyo chai na utamwaga. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kutangaza siri ya kwenu, umaskini wa kwenu, ambia Mungu. Bwana asifiwe. Yule mwanamke Mlawi hakuambia mtu na hakujitambua huyu mtoto Musa ni mtoto wangu.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwenu ambia Mungu.
Yes.
Wacha kutangaza. Bwana asifiwe.
Ndio.
Akina mama, akina mama, ya kwako ambia Mungu.
Yes.
Orehu ikaseti liasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nitakusikia tu na hata unaweza kuondoka naanza kukucheka.
Yeah.
Na anakaa hivi, anapendeza hivi, kumbe kwake ni hivi, kumbe mume wake ni hivi. Weka siri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kupitia kwa siri tulimwona Mwokozi. Kupitia kwa siri Musa aliweza kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Bwana asifiwe. Ni yule yule Musa aliyepewa fimbo, na katika hiyo fimbo yale maji ambayo yalikuwa kando ndio yale aliweza kutawanyisha wana wa Misri wakafanya nini? Kapita. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapoficha siri ya kwako, unapoficha siri ya maisha yako, Mungu atakuelekeza. Mungu atakupa hekima. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia Mungu, mume wangu anakaa hivi, Baba mbadilishe, sikupenda kwake.
Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia Mungu, watoto wangu wanakaa hivi, sikupenda kwao, Baba wabadilishe.
Yes. Yes. Amen.
Mwana kabere kwa namba moja lwebweni. Hey.
Sirekeresio.
Alafu siku inafuata, the next term anakuja 3, anarudi 4, anafika 10, anarudi 20. Unafuata mtoto unaambia, wakuloka na anua mloka.
Amen.
Ungeficha siri ya masomo ya mtoto wako, shetani hangemwandama. Kwa hivyo tunaandamwa na shetani kama Wakristo kwa sababu siri zetu tunaziweka wazi, hatufichi. Bwana asifiwe. Huyu ni mama mwenzako, amekuelezea kitu, anakuamini wewe, ni kama malaika kwako, anakuambia hakika nisaidie. Unapotoka hapo unakuwa gazeti. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumpe Mungu utukufu katika kuficha siri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ni Mkristo, umevuna mahindi yako vizuri, kunia 10, 20, kunia 5, lakini hata hujaweka dawa peke yake. Kijiji kizima kimejua kiwango cha mahindi ulichovuna. Baada ya siku ya wiki moja, wiki mbili, magonjwa unauza. Mtoto hata school fees ilikuwa haijapandishwa, unasikia tu shuleni wameongeza school fees, wanakupigia simu, mahindi unafanya nini? Unauza.
Okusie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unafanya yani aneno.
Amen.
Bwana asifiwe. Surely my people perish because of lack of knowledge. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutakapokuwa na maarifa, tutakapojua kuficha siri, Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mimi pia nilikuwa tu hivyo. Huko nyuma nilikuwa sijui kuficha siri. Lakini nilipogundua neno la Mungu liliponifundisha, Okeike. Okalinde.
Amen.
Utaongoza.
Amen.
Huwa ninamwambia nani? Na nimeona miujiza yake.
Amen.
Ni Mungu tu ndiye anaweza yote. Ni Mungu tu ndio kimbilio letu. Tumkimbilie Mungu. Bwana asifiwe. Amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu. Bwana asifiwe. Wacha tumtegemee Mungu. Wacha siri zetu tumwambie Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na utaona miujiza ambayo Mungu ametenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuamke. Nishike mkono Bwana,
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Bwana, nishike mkono Bwana, no Bwana, nishike mkono Bwana,
Haleluya. Wewe nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Yahweh Bwana, mimi ni wako Bwana,
Mimi ni wako, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako.
Bwana, mimi Baba, tembea nami Bwana,
Tembea nami, tembea nami Bwana, tembea nami.
Tuombe. Baba, nakushukuru nikisema asante. Wewe ni Mungu, haulinganishwi na chochote. Baba, nakushukuru kwa ajili ya hili kanisa. Baba, ninaomba uwape neema, uwape na nguvu ya kuficha siri. Baba, wewe ndiyo siri yetu. Uinuliwe ukapewe sifa. Hakuna mwingine ila ni wewe Baba. Vipindi vilivyosalia mikononi mwako, tubariki, utuinue. Tuinue kutoka kiwango kingine. Baba, tupeleke katika kiwango kingine, ili sifa na utukufu zikurudie. Asante kwa kutenda. Pokea sifa kwa maana ni zako. Kwa Yesu Kristo naomba nikiamini. Bwana asifiwe. Unapobarikiwa bariki. Mama Basilisa. Kuku Basilisa.
1, 2, Jesus.
Kuku Basilisa.
Jesus. Oh no, Bwana.
Nishike mkono. Naomba tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea nami.
Ai, soko Yesu kariko. Amen. Mbarikiwe.
Tukae, tukae, tusukue, tuchape na hesabu 1, 2, 3. Tunachapa za mwalimu. Sukua. 1, 2, 3. Omwami Yesu afuma. Na kama huwa kama la yenga keha mumubili. Omwami Yesu afuma. Bolelakho wasio oli nekhabi khwicha ano. Noko nasayilanga busa buli nyanga papa apostle. Omwami Yesu afuma. Takhania ndi khuli ano. Omwami Yesu afuma. Kali khwabo batimaka khucha khulola bafumu. Bali banyole musaada. Pole baye. Omwami Yesu afuma.
Mung'osi sinokhila ekanisa ya Church of Christ kangali. Omwami Yesu afume. Yani nenome ndi abandi khenoma papa wefwe niye ndi khenoma nandi omukhongo wefwe omung'osi namba moja kakhurera anano khubele wewe wele kamubiriramo khwiche anano khunyole kamakhuwa kamalayi ita. Nono sangala khubela bakhung'olile namwesi. Umanye khuli nende bamayi balala ngali batimanga sa nebacha. Yaya wabone bali papa sekechilekho nende khayama ta. Bali acha khubola. Nono wakhabola kane bakhuyete. Papa balinjeyi balala balinjeyi wele akhabakhole sisa beche bosi babadilike. Omwami Yesu afume. Bosi balala nabo sebali balayi bosi ta ita, lakini wima wabola oli ese efwana endi efwana endi. Mwesi khwanyole lisomo lilayi nese khunyolanga buli nyanga. Karibu muripoti. Kwanza khekhusukuwe khubale lulala khabili khataru khupe kamakhono kefwe kekhuwa Wele luyali mala khukaribishe chiripoti ibweni. Sukua. Bamayi yeyikangakho chingalakala. Wapapa Wele khuli khukhwimba, khukhwinama, khukhwinyokha newe wekhala busa asilwawa akho. Inyokha khuba tuamuke basi. Sukua. Moja, mbili, tatu. Karani, karibu.
Mwami Yesu afu. Sima Kristo kabele omwayi, kabele omulindu. Mayi mwalimu kaba mwalimu wange wa CRE enasima. Asisomya busa mpaka angekha kofula. Omwami Yesu afu. Wakati wa matangazo wapendwa, Jumapili iliyopita ilikuwa ya fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu assembly ambayo itakuwa tarehe 25 mwezi wa 5. Nafikiri kila mmoja wetu amepea karani wa kikundi shilingi 100. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu vikundi, group A tutaenda wapi? Tutaenda kwa Mama Basilisa. Group B, group C. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili iliyopita tulikuwa na mkutano wa viongozi, tukaonelea ya kwamba hii mjengo tiposa uishe, kila mshirika anatupea shilingi 1000. Mungu wa amani awabariki. Karibu Pastor.
Asante Secretary wasi. Tangazo langu la kwanza, nashukuru mwalimu mwenye amefunza mahali hapa. Bwana asifiwe. Amesema nini? Kuficha siri. Angeo mukanisa muno nyala wa maana no chenje yi lomolisa khuli nende keyboard ta. Abo wabikhile siri kweli? Wacha tujifunze kuficha siri. Kabla sijaingia kwa matangazo yangu, nataka niamsheko DJ Freddy. Imepita miezi kadhaa hatujakuwa pamoja naye. Karibu DJ Freddy.
Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa chini ya madhabahu ambayo imekaliwa na mkubwa na viongozi wetu wote ndi bashiriki bose, Umwami Yesu afume. Afume lundi.
Wangapi wamefurahia kuniona? Sesi nasimile nabe nachilekho esafari abundu kidogo khukasi yefwe ino, mala nga noleyo bambokea bulayi, lakini naloma nandi sinibilile engo ta. Mwami Yesu afume. Eyo bambele buli sindu, lakini nabona nandi engo ebulayi. Nono aba sinechile. Nono simukhupilakho Wele chindayi. Tawe, sene kamakali tawe, esafari ye tayi niye mbechanga nenchile obira Mombasa, eli abundu bali Kilifi. Noli Mombasa lundu uninakho matatu silingi 400. Sasa nilienda salama nikarudi salama na manye nakhungilokho. Kwanza mtoka nacha nayo yabo bali Simba Kochi. Tulifika mahali inaitwa Sagana, Salga. Bali break ya haya. Mwami Yesu afume. Mala abundu eli abundu eli mu Rift Valley. Yani kimikha kilikho kiri. Lakini yabaza neema ya Wele. Mwami Yesu afume. Sikhwakwa tawe mala driver yesi kakhakakho inganyala. Wele kamuyete basi siyanyala khukwata. Mwami Yesu afume. Na wakaitengeneza na tukaenda tukafika salama. Sena kama kalitawe nechile lakini sibofu nenya kukule keyboard. Mwami Yesu afume. Omanye ino ngembele nechile nembona nandi necha mukanisa muno mala nabukulekho muda. Mala necha mwambona mae piano zelimo ta. Lundi bamayi kimyoyo kili khubakho nelifundu. Nono nakhaka napila omusale wase nandi epiano yoweyo ni bahati mzuri kambola alise mukanisa sendende upe epiano ta abe eliyosa. Namubola nandi nono abakha niche umbe nje nikhasilekho bandu mukanisa yase khubela banala. Nono simupilakho chindayi. Chikanisa chili nje hii nga Mombasa hii sonyole ekanisa elimo bandi nga bano ta. Sisi ni wengi lakini ocha nonyola bali nende vyombo vya kimataifa sana. Ukiangalia hawana watu. Naona efwe piano yongene sekhukhaya ta. None nga bishop alomile ndikubukula pastor khulacha nenaye lakini ninywe muli khukula epiano yeyo. Khupila Wele chindayi. Sena kamakali ta Wele khaba echisendi khukule piano.
Asante. Bwana asifiwe. Na namulolelela saunya chisilingi. Si tumemaliza? Asante. Piano tutanunua. Lomoli piano endi khukula. Endi khukula, yani wewe. Si ndivyo? Asante. Mama wetu MTZ alikuja kama amechelewa. Karibu useme jambo moja ndipo tuendelee mbele. Tusukue. 1, 2, 3.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimechelewa sitakuwa na neno la kuongea. Papa khupilekho khube wechile nimbekho nindengekha. Niwe onyala byosi, ni wewe onyala byosi. Onyala byosi ni wewe. Ni wewe onyala byosi, ni wewe onyala byosi. Onyala byosi ni wewe. Oh, mulimenya
Na mubarikiwe. Kuna tangazo huko nyuma. Amen. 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 Imani ya Baba, imani ya Imani ya Baba, imani ya Haleluya. Imani ya Baba, imani ya Haleluya. Imani ya Baba, imani ya Haleluya. Imani ya Yesu, imani ya Amen. Amen. Mulembe khandi. Mulembe lundi. Amen. Amen. Asante. Bwana asifiwe. Mairota inanga nobonori. Kamayiba kano ke wabwe. Emanyile. Asante. Bwana asifiwe. Tangazo lingine hakuna, si ndivyo? Bila kupoteza muda, vijana, baada ya ibada mtabaki nyuma. Alafu Jumapili iliyopita bandu sekhweyamana bindu, sutakho kimikhono kabali weyamanakho sindu, si ndivyo? Haya, tawe, suta sa kimikhono, ekhaloma nandi siasita, si ndivyo? Wacha tuamini na tuombe. Baba wetu Mwenyezi Mungu, mwenye umeumba nchi na mbingu, tazama nachukua hawa washirika wenye walitoa, walipepa mikono katika mbele zako Mfalme. Tazama wanataka kulisha wageni wako Jumapili ijayo Mfalme. Fungua milango na madirisha ya pesa ili walete kulingana na mapenzi yako. Vizuizi vyote ambavyo vinafunga njia ya pesa nafunja yote, kukemea yote katika jina la Yesu kushindwa. Wacha nguvu zako ziwafungue Jehova. Asante Mtakatifu. Kwa Yesu aliye mkombozi wetu nimeomba. Amen. Nono ewe ne Wele wo. Kali wenya chingira chikale, loba khurusia, si ndivyo? Mala ewe nani wakhubolekha ali iyama kweli? Sekuli kumwoyo kwowo nende Wele wowo. Sawa. Haya, tangazo lingine. Siko hapa na dikoni wangu. Bwana asifiwe. Nimepata ripoti ya kwamba ameenda Mumias kuangalia mgonjwa ako huko, ameenda kumuona. Bwana asifiwe. Na litangazo lilindi, ekanisa yino khwakula mumaloba ka Wanjala, omusakhulu Wanjala. Mala omusakhulu Wanjala, mbele oli nicha asibuhi nomwana wewe omutuwa. Bwana asifiwe. Aloma ali wasese omusakhulu mungo omukakhililwe. Sasa tukimaliza baada ya ibada, tumpelekee maombi ili Mungu mwenyewe amshughulikie. Yaani omusakhulu kafwile sa lubeka lulala lwosi munju muno. Nayukha, sayukha ta, omuyusi. Nataka tumpeleke hospitali, si ndivyo? Baada ya ibada tumpelekee maombi ili tujue ya kwamba sina silondakho. Tangazo lingine, bamayi muliwo? Vijana muliwo? Nani wenya khukula keyboard asutekho kumukhono? Kali wenya khukula keyboard, bamayi sebenya ta, vijana bong'ene, si ndivyo? Hata kanisa kwa ujumla. Sasa nataka niungane na DJ Fred.
Bei tutaenda kuzungumza huko. Benyilekho deposit. Nono nochayo kenyekhana khubekho nende sina deposit. Sasa bila kupoteza muda tutaenda huko na DJ Freddy tuangalie iko kiasi gani hiyo keyboard. Imbara mukimanyile khupiranga khano buli khasi. Asante. Sasa nataka hivi tarehe 1, Jumapili ya kwanza sitakuwa ya vijana. Tukuwe na fundraising ya keyboard. Asante. Manya khuli nende balala vijana beka makanisa kakandi be mitambo kili kimikali lakini sabalimo nende bashiriki ta. Becha banula vijana befu bali khubesa khuli nende keyboard ta. Bwana asifiwe. Manya ngese omwilwachi ano ndolelela mungaki nandi Wele papa wawelesya babandi nese wanjibilila, lakini Wele luno kankumbuke khubirira khu DJ Freddy nga nekechile ne keyboard inyolekha sachile kasaba, lakini sekakhupilekho lusimu ta. Asante DJ Freddy. Kuhusu ujenzi, Bwana asifiwe. Manya khwekhala ano Jumapili yawele mala khwalomakho lilala kabili kataru kari kuhusu ujenzi. Ekanisa yino yefwe namwe ekanisa yino yo manya na imeri nabo bali osi bali ne bashiriki bakalisa lakini sabombekha ta, bachisilingi bakholanga bari balichanga namala khane ewe niye omurume khurusia chisilingi sekali kario. Nono khwekhala ano nende ekamati khwabisya mboko kila member anatoa shilingi ngapi? 1,000. Yaani kama ni chini ni 1,000. Unalipa malipo ya polepole, si ndivyo? Khwaba anano khwekula so mumanyile treasurer wefwe wa ujenzi, so mumanyile embara esimu yewe eliawo hata wakhalipayo 200 na niye akhuandika, lakini nolipile omupila lusimu oli mayi nalipilekhoyo 500 echo cha ujenzi, bolela secretary lisina lyase sakali kario. Asandi awo nono khwabirawo, lakini ndi khukarabisiakho mwilwachi Filimona abalayisiakho mububalayi nga namwelakana bibindu sebaliwo baandika hata semwechilekho nenabyo. Balala bechilekho nenabyo, babandi baliwo sa Aramisi, lakini bakeni Jumapili. Na Jumapili iyo omukhaye wase alimo kwe? Oh, alimo busa nga yesi. Asante. Undolelakho khakoti khalayi sikila ekhaba omukeni. Lelo siku hizi bandu siemayika sendiyo bali nafumbile likoti namwe sinanu ta, umbasilakho se. Sikila ekhefwala ekola. Bwana asifiwe. Mala nekhefwala ekola ekhaba omukeni omuya namwe ekhabe omwilwachi wenywe omuya niye Wele awelekho kamafuki kama nani? Kamafura kamatakatifu kelwika lututupa sana namna hivi. Omanye onaba nende ekola noloma esauti yino, yani inga khufwananga ya nani? Ya Yesu. Nono abwene awo ekhabe napatilikekho khuchakila sa Jumapili pap khucha ebweni nitakuwa nimepatilishwa, si ndivyo? Asandi. Mbara matangazo kase kakamila awo. Basi elino balisi somelekho khulole nabone chimoni uli chicha. Oh, asante. Bwana asifiwe. Omanye ese nisyo asandi khurera ebweni, lakini sindi niye nenyanga busa omwilwachi eno khuli ne kamasika omundu fulani fulani kafwile sakali kario, lakini asandi khurera eripoti ino. Mumanyile mayi bari Retemta Kimungui semumanye sekekhalilanga mukona awo nono omusecha wewe kafwile.
Abamanga samwalano. Semumanyile khwabukanangakho nende omundu bali Nikola. Mayi abechanga khano bali mayi nanu? Teresa. Nono jirani abwene namwe ndome nandi ko mulamu ya Teresa kafwile. Nono aba semwawulile. Mwamanyile muli khuli ne kamasika. Nono nabakhwolakho bali wasirusyakho che masika khaba ne kumwoyo kumulume ta. Si ndivyo? Karibu mchungaji Filimona. Kwa ufupi ama kwa upana.
Bwana Yesu asifiwe. Senenya khuloma kamakhuwa kamakali ta, nabone khenomelesa mulubukusu sikila Baswahili mbawo, enomekho mulubukusu matiti. Syebweni akhwabele muno Ijumaa, Apostle nakhoesya rambirambi ali mayi Redemptor omusakhulu wewe kafwile. Evangelist Amos ano arusisienge kamaroro nende buli sindu, mala oli becha khutafusiria silo, bamubola bali we shida kheicha khubirira khubamayi bowo be mukanisa, mala wakharya khuyeta khocha khuyeta. Nono khwaba oli khureba ata eshida chana eliyo khali, bali mayi Redemptor musakhulu wewe kafwile. So khwakhekhalanga ano nende Apostle ili khurekeresie pastor atangasile ekanisa ali khuli ne kamasika namwe ta, khane bele eripoti ekhamwolela ta. Ne nenya khusaba pastor wefwe, pastor eripoti ichile khumundu, bakhupile direct, barumire omundu, pastor nenya khusabe o accept, fukilila. Mundu anyala katamba enamba, mundu anyala katamba airtime, mundu anyala kakana nende wasiesi kasi namayi, ilakho eripoti. Nono sendecha mukanisa ta khubela ndwala, namwe nono ndecha mukanisa bolakho pastor, pastor accept. Busa bise bindi onyala waloma oli khukhupile direct, mala kala sa khwanyalile ta khubela bikila. So karani nakhuwele, ese nekhuwele, omukhaye wo nakhuwele, disciple nakhuwele, namwe akhaba kijana nakecha ne report, nakuomba to accept. Ne malilisia aundu wenawo bamayi nenya mbatinyilisie khuchakila khumukhongo wefwe. Khukhwicha mukanisa khuli nende umuhimu sana. Wicha mukanisa ili ikanisa kala yime nawe muraha namwe mushida. Bise bibindi bamayi enywe muli ne basakhulu, mala noma khucha mukanisa abona noli umusiru sana, lakini sikamanyile khali elinganga embofu khucha mukanisa ta. Lakini ewe newerusya newicha mukanisa mala omusakhulu sekechile ta, wenyanga aibu omusakhulu yakha khuwambia aibu isiku imalilisi yowo yewe namwe yomundu kundi tawe. Nono nenya mbasabe mala mbe mbabole ndindi. Mayi yuno arusyanga bushuhuda naloma ali ese ndi sengene ngorwa nekebulakho omwana. Salikho nomwana ta, nengorwa kama waye nebakana nekimungu ya irono. Senenya khumanya kumene ta sikila omukhana muwemba niye mayi wandaye wa mayi nono senjamo sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanyalikha hata khutekha khukimunguyi ekasi nume, lakini kekhalile paka kimunguyi katabusie. Khwakanananga nomusakhulu yuno kabe kabisa buno nena buno mala mutauni ano moli wasi oriena akholakho sana wamekimwa makecha kekhalakho hata kamanyile hata amanyile hata pastor ngorwa nawe khesiangakho bulayi, lakini khubela mayi uyuyu, khubela mayi sekenya aibu ta. Ekanisa nene lelo niye papa ne mayi. Nono nenya khusaba pastor nende committee husika nende bindu ibyo cha mumanye bapangile barie nga babamanga esinanu nesinanu nesinanu, nefwe nafwe ngekanisa khwima waye, khwima waye. Mala kabali khabe liwiki lilicha Jumapili yicha khusilikho ne nafasi chialamisi chiliyo khusili ne nafasi, khubolele khulekhe khulya khwime khaundu awo khupange kamakhuwa kefwe. Efwe ekanisa Church of Christ asi womwilwachi Philip bakhuwa heshima. Nenya khusima DJ epiano ino kabali nifwe khucha khusikha kimungui cha ukendele kamasika khumwilwachi wasiefu oyo oloma oli piano ino yatamba amasika sonyala wanyola mayi Maureen namwe mayi Jane aundu awo ta. Mala khucha aundu awo khuwile buinjilisti bamanga khuwile buinjilisti tabala khume khuli kanisa eliyo mala elikhewonia bandu eyisina akhaba kimungu ine kaloba khucha mayi kechanga endalo eyo mulosi yoli khuchanga khumalisi nekhwombakha ekanisa ino kamba sa chisilingi chewe 700 700 700 nepakho ngakusyanga marofu a Catholic namwe kamisi waya rono ese nacho 350 neniye kamba 700 se namusima bamayi mama kanisa yimakho nende wasyenyoyo kanyalikha hata mumufuwale yebule khuwa nekofiyo Mala amanya ali nywenywe ninywe mubukananga nenaye. Manyile lilya linyala lyawawo sikila saliyo nomwana ta, okala basikha omusecha wewe awewo namwe abewo, lakini ifwe aba khwakholile kakenyekha khukhole khumusikhile omusecha wewe bulayi, khwime naye mungila endayi ili libukana lichililile. Lilindi sowelakasa silingi iyo liwase kharusie sino na sino elist yase eliawo Evangelist Emmanuel sitabu siliawo Disciple silinaandika musitabu sya Disciple mayuyo mulolesa list now you mark. I warned you ne khwabukule ngano chisenti nende kimikhono nokhanyala ta okhakholakho ori ta ne pastor kakhasala ewe newele wo lola sitabu isyo sekha khusoma sayi ta khubela bise mala khukhole khuriena khulipe bakeni bakhecha khwaibika tawe. Khuli nende chisilingi 100, khuli nende chisilingi 100, silingi 100 echecho, kuli kumukanda niko belwachi beyama mbo Kimwanga erusia 5100, is it 200 or 100? 5100. Masielo 5100. All the churches buli kanisa erusie 5100. Mala silingi chokhe chiche Kimwanga ngorwa chikanisa chosi chikharere chinga echa khuba aibu kabali Masiele erera Sikata erera nefwe Kimwanga babene hosi sekhuli nende 5100 ta. Please nenya khubasaya efwe babelwachi bamayi buli mundu musikundi nende enje wesikundi buli mundu arusie silingi 100 echo mala oli bulayi seweyamakho kumuchele ta emia yong'ene sa naina bubi sarendi kamba nibeyama chilita khane 20 che kumafura mala lundi khokhubenjakho emia sebali bubi nabulayi iwe okhasutakho kumukhono ta upasa emia yong'ene nono khomukhole muryo pastor akhaibika ta the 5100 nga bamasa chebweni Kimwanga. Mwami Yesu afume sana. Khemalilisie nende kumakhwa ka audience efwe khuchakila khu apostle wefwe mpaka khuvijana bano sekhuonekha khukimirwe ta, khulisa ne kamakesi efwe balamu ata sonyala ani ata nibakhuwa kamechi kekhusaba mala kamachafu nomo ochukhe enje murere kamalayi nesabi khukhwekesya mbo bukesi bwokho bukhola ekasi ewe omulamu Jumapili neyola wamanya chisa chekhwicha mukanisa. My friend, khwachaka ekanisa khwakhola yola niyo yolilawo ekasi niyo khwachaka lazima khumalilisie. Nenya khubasaba mala lundi mbekonjelele bila khulasimisha ta kwa niaba ya belwachi bano, kwa niaba ya pastor wefwe, kwa niaba ya apostle wefwe, hayo khwerusie mala khwombakha ekanisa yino. Nene khwenya khwombakha ekanisa yino khokhube nende timelines mbo bise fulani in the next 3 months khukhola khosi ne khwekhake khwole waena khwekhala ano nga viongozi khwaloma khuri khuchakila kumwesi ku plus pastor wamilo ya 100 and what 150,000 chielfu 150 chama wayi khayo khwerusie khwombakha ekanisa. Wamayi be group yase bechile ewase mubonanga efwana nalolela kewase ano sendu syawo sindu ta, wesi walola kewowo sorusyano sindu ta, lakini khubela bulayi bwe kanisa ino nende niyo khwicha ano khwime mala khuyeta ekanisa. Khwenya khuri Jumapili ya kwanza khukhabe nende mchango ya keyboard. Pastor, I support you 100%. Bila keyboard ta ate efwe khwechile ano Jumamosi cho Ijumaa bali khwimba khuli saa muimba ebiti khecha haraka ne saa mwakhakhambala wase wosochakho wesi haraka wase khwesi enyuma khulichakakho ne beat. Bwana nesi ebiti bu bu nono ata khwakosane nesamu nono nesamu chena amane nono nalomanga olumanyile nese wimbakho papa babandu be musilo khwachaka yani go butinyu sekanyalikhana ne chipiti icho ta sekanyalikhana ta mayi Maureen siku yo kelochile amali khuwimbile noma khwimba bubi kimipiti iki kya banana belo chorie epiano niyo suluhisho ye khubano niye kanisa echilile kiroho mungila endayi. So I support you, lakini Jumapili ya kwanza yo pastor Mike Fina khubechana nende chifomu chichanga mukanisa muna apostle aprintanga, but I don't believe in those forms. Why? Khumisplesa yatibile nenya oche umbenjele sitabu. Madam Lydia wanje takho sitabu na hand over ngoro siecha sireta nenya oche umbenjele sitabu nisio balanga bali plaque book 2 choir or 3 choir nende kalamu sekhabukulekho yaseta embya mala Jumapili ya kwanza younderere sekukharusiakho chisilingi elfu elfu ta nese khurusia 500 500 ta nese khurusiakho kumi kumi elfu ta sekhwenya khukhusukume ta khwenya werusie mala wime nekanisa. Madam rera mai. Amen.
Chisilingi nicholi Apostle Madam nga kamba sitabu bise nibyo khwachaka mpango kwe khwombakha ekorofa. Omwana Sara ino kapa 2,500 kata sakhulundi 500 chola 3,000 khunamukhalakilanga 1,000 yesi. Sara Apostle ino keyama 5,000 mayi yesi 5,000 khunabalechanga limit ya 1,000 years. Efwe khwenya ekanisa ewe. Mala mayi Maureen, by the way, Apostle kakhulipila bele 3,000 niye kalipa 2,000. Nono nicho wachangia echo. So esese khabukule sitabu isyo mala khubone wekomite samwene sesi nekomita khukanisa ino mumiesi kitaru. A span of 3 months. Eworusiesi kabalunya warusia 1,000 ositasa kumukhono nembandika. Nochaka khulipa musitabu isyesyo bambotita musitabu isyo bali wasanyile 100 chili nokhuri wa treasury. Okharuma khuwa treasurer straight musitabu khuandika musitabu Sara walipile 500 wa papa wambandike chili nese mbandika secretary wasa confirm ne khubusia chisendi cho nokhuwa treasury. Ne chinakuja wa treasury khwabona khuchole 20,000 ne khulanga treasury akhuwa 20,000 khuchukha elindo niyo 20,000 chola. Busa khwaloma khuli khukhalinde papa apostol chole sekhukhachukhe ta. Ne babandu bafwa kumoyo babara bali nicho khwarama ata khwalia mala chilimo busa. Newe niwe khukanianga chisilingi chikhakwichanga ekutu ta. Ata noli ubikhile ba treasurer kula embusi kula lipa kula ko sitabu madam, thank you very much. Osutasa kumukhono omo papa ese nyala 1,000 in 3 months, nyala 500 in 3 months, nyala 200 in 3 months. Kaba unyala wanyala mala walipila one sendekhana nawe sesi sute kumukhono ese nga Filimona nyala 2,000 I will pay in 3 months, nyala nalipa mara moja ne khulekhana. We have to be serious. Nono khuli ne kamasika, khuli nende assembly, khuli nende sindu isindi khaye khwekhalilikhe sikila fwesi pastor bunyolo khumanyile khaye khumalane nenakano mala khubekho serious ne muchengo. Nemalilisia nenya khusaba pastor. Pastor bise nibyo khwachakile the 3 month period. So khuchakho pole ta epiana aba khwakulile efocus yefwe khukhwombakha khwongene pole sekhucha ta. Wakhafwisya omwana wafwisya omusecha wafwisya sekhwichakho pole ta. Khwombakha ekanisa niyo. Mayi wokakhafwa nerarawo esiku ndala khwicha sa khusikha sekhwichakho pole ta. Khumala ekanisa khumanye khuli miesi kitaru khwosisiano nekhupangakho pole. Neundi khwicha khupanga lundi nga khukula. Bekimisala kenda musiru nobona okuno kuwola kiasi bechingokho mukhalya chosi mwakisya chosi ta ata norera etwaye ne walomile oli 1,000 nekhumalana nekhubela okhaloma oli yola 800 oli yola 1,000 nesokusya sa wamba chisendi. Khwicha lundi khusubana ano mupeyi tawe ese nenyasa kamapesa wela abaye chikhabiko mataini lako wapi?
Omwami Yesu afume. Sendelamo ta khwinyokha angaki ndikho ndanga bamayi waimbachi mwiche khukaribishe kamelwacho.
Nilikuwa na shida, mguu wangu wakanidunga sindano, na sasa nimepona. Nimedungwa sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, na sasa nimepona. Shangwe na vigelegele. Wapi makofi jamani? Shangilia Bwana jamani, makofi ya kando.
Kuomba kwa neno linalokuja.
Asante. Asante Yesu.
Baba wetu
Haleluya.
mwenye enzi katika maisha ya kila mwanadamu, kwa wakati mwingine tena tunakuja kwako.
Yes.
Baba, ndiwe tu unayejua haja ya kila mmoja wetu. Si kwa kupenda kwa wengi Bwana kwamba wakaweza kukandamizwa katika maisha yao.
Ndio Yesu.
Hallelujah.
Si kwa kupenda kwa wengi Baba wakaweze kuonewa na kupigwa vita katika miji zao.
Ndio Yesu.
Hallelujah.
Mungu wa mbinguni, unajua kile kinachofanyika ndani mwa kila mmoja wetu.
Ndio Yesu.
Tunakuomba ya kwamba Bwana uliyetunenea katika maandiko yako ya kwamba tuombe lote kwa jina lako, nawe ukaweze kulifanya.
Ndio Yesu.
Mungu wa mbinguni, ninakumbuka Bwana wa baba wa mama tulio nao katika kanisa hili. Bwana, si kwa kupenda kwao kwamba wakose kuwa mahali waliko.
Ndio Yesu.
Siku ya leo Bwana, kwa nafasi hii, kabla mcholi wako achacha Bwana, tunawatacha mbele zako.
Ndio Yesu.
Nyosha mkono wako muujiza ndani mwao.
Ndio Yesu.
Huenda Bwana shetani alikuwa ameweka mioyo ya jiwe katika mioyo zao, ambapo wanapoambiwa lolote Kristo hawana shaka na hawezi wakasadiki.
Ndio Yesu. Oh yes.
Lakini kwa ajili ya wakati Bwana, imekuwa mapenzi yako na makusudio yako ya kwamba Bwana tuombe kwa ajili ya hiyo hoja.
Ndio Yesu.
Naomba ya kwamba Mungu ukawaguse waliko.
Ndio Yesu.
Mungu wa mbinguni ukawakumbushe mahali ambapo wake wao waliko.
Ndio Yesu.
Mungu wa mbinguni, ulipoweka pamoja ulikuwa na sababu.
Oh yes.
Ninaomba kwa ajili ya mama walio hapa ambapo Bwana waume wao hawako hapa, Mungu watakapotoka hapa baada ya ibada, watakapounganika pamoja kama familia, naomba kwamba ukusa wako ukaandamane na wao.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Geuza mawazo yote yaliyo kinyume na maisha wengine, waweke pamoja kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Wewe ni Mungu ambapo haubadiliki, na Baba hauwezi ukatishwa na mwanadamu, haunyamaziki kwa ajili yetu, utanena na utafanya.
Ndio Yesu. Oh yes. Ndio Yesu.
Asante Mungu wangu, nakabidhi mjoli wako mikononi mwako.
Ndio Yesu.
Baba, iwacha mbele yetu kwa wakati huu.
Ndio Yesu.
Wewe ni Mungu uliyemtenga kwamba kwa siku ya leo Kristo akalete neno lako ndani mwetu, na kupitia kwa hilo Bwana, wacha wote watakaosikia Mungu maisha yao siwe vile walivyokuwa.
Oh yes. Oh yes.
Wacha wakaone mabadiliko, wacha wakaone mambo mapya, wacha wakaone vifungo vilivyokuwa vimewafunga vikifunguka, wacha wakaone laana zilizokuwa zimewaandama zikitoweka, wacha wakaone kama ilikuwa ni nguvu za uchawi zimewashika Mungu zikaweze kuachilia, wakaone uhuru kutoka kwako.
Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Oh yes. Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Pokea sifa, pokea na utukufu Bwana.
Ndio Yesu.
Asante tunapoenda kukaa, roho ya utulivu kaonekane ndani mwetu.
Ndio Yesu.
Wacha sifa zako zikurudie.
Oh yes.
Asante Mungu wangu, kwa Kristo Yesu tunaomba tukiamini.
Asante Baba. Amen.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, Baba nasema asante, ewe
Tufungue Zaburi 37 mstari mtoko wa 12, 13, 14 na 15. Nataka niongezee injili hii kwa mafunzo yaliyopita katikati yetu. Bwana asifiwe. Na kichwa cha injili hii ni yule aonaye sirini. Bwana asifiwe. Madam amefunza about a secret, and I want to show you who knows the secret. Hallelujah. Na ukimwelewa huyu,